Kristo tunamzungumzia hapo kwamba Yohana anatuonesha Kristo vile alivyokuwa, alikuwa neno, naye alikuwa wapi, naye ni nani. Tunakwenda sawa sawa. Lakini Warumi sura ya 10:17 maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo leo Mungu anazungumza na kanisa kupitia neno. Hatuhitaji maono, hatuhitaji ndoto. Sisi tunachokihitaji ni ujumbe. Tunapokwenda pale Isaya alipooneshwa, hatuna shida na maono ya Isaya. Tuna shida na ule ujumbe Isaya aliokuwa amepewa. Ulikuwa unazungumza nini wakati ule, na leo unazungumza nini kwenye maisha yetu? Kile kitabu cha Wakolosai, nikuoneshe Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana kuonyana katika zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Baba kwa neema